Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Itafundisha somo moja linaitwa ukombozi. Somo ninalofundisha leo linaitwa ukombozi. Na ukombozi huu unakwenda kugusa maeneo makubwa manne. Lakini kabla sijayataja hayo maeneo, hebu fungua Biblia yako kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu na viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila watu inapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Watu wote tuseme amina. Inua mikono yako juu. Baba, leo ni siku ya habari njema. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ninakuita. Naomba Baba uonekane kwenye ibada hii.
Ibada kubwa, ibada ya ukombozi. Wako watu wameteseka toka wazaliwe. Wako watu wameteseka tangu waanze shule. Wako watu wamefungwa kwenye njia zao za uchumi. Wako watu wamefungwa kwenye njia zao za elimu. Wewe ndiye Bwana mkomesha mateso. Leo komesha mateso katikati yetu. Na weka mkutano huu wakfu mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Somo hili la ukombozi linakwenda kugusa maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ambalo tunakwenda kuligusa ni ukombozi dhidi ya magonjwa na mauti. Eneo la pili tutakalokwenda kuligusa ni ukombozi dhidi ya nguvu za umaskini na madeni, kutokuendelea. Eneo la tatu tutakalokwenda kuligusa litakuwa ni ukombozi dhidi ya vifungo vya kiganga na kichawi. Eneo la nne ni ukombozi ambao au nitaeleza ni jinsi gani tukombolewe kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Maeneo haya manne nimeandika, kila eneo lina kijitabu chake, asomaye na afahamu. Kabla sijaingia kwenye vipengele hivyo vinne, nieleze historia kidogo. Tumesoma Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema palikuwa na sikukuu ya Wayahudi pale Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu. Mahali hapa Yerusalemu ni eneo ambalo wana wa Israeli waliweka mji wao, ngome yao, mji wa Yerusalemu. Na ndani ya mji wa Yerusalemu ndimo ilimo kuwemo hekalu la Suleiman iliyojengwa kwenye mlima Moria, ambako Ibrahim alikwenda kumtoa Isaka kuwa sadaka. Mlima Moria uko ndani ya Yerusalemu. Leo kienda Yerusalemu, pale kwenye mlima Moria kumejengwa kitu kinaitwa Dome of the Rock. Lakini pembeni mwake ambako kulikuwa hekalu la Bwana umejengwa msikiti unaitwa msikiti wa Al-Aqsa. Hekalu la Bwana lilibomolewa mwaka 70 AD na jemedari aitwaye Tito. Wana wa Israeli leo hawana hekalu la kuabudu, bali wamebakiza ukuta uliokuwa umeshikilia lile hekalu, wanauita ukuta wa maombolezo, sawasawa na Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya alipoumwa aligeukia kwenye ukuta. Ni kwenye ukuta gani? Ukuta wa maombolezo, ukuta wa Yerusalemu. Ndani ya mji wa Yerusalemu, mahali hapa ambako jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, kuna birika kwa Kiebrania linaitwa Betisaza. Hili birika si birika kama birika la chai, ni kisima ama visima vilivyokuwa vimejengewa. Ndani yake walikaa wagonjwa. Ukiingia katika Yerusalemu, hivi visima ama hii Bethesda bado mpaka leo ipo. Pembeni mwake limejengwa kanisa linaitwa la Mtakatifu Ana, ambaye ndiye mama yake Bikira Mariam. Hapa Bethesda ndipo nyumbani kwa Mariam alikokuwa anazaliwa.
Ukiingia ndani ya kanisa lile ukashuka chini, kuna nyumba ambako Bikira Mariam mama yake Yesu alikuwa anazaliwa ama anatokea Yerusalemu. Baadaye ili kanisa lilipokuwa limejengwa halikubomolewa. Walipokuja utawala wa Ottoman Empire, wakaja wale walikuwa ni Waislamu, lile eneo ama lile kanisa wakaligeuza kuwa madrasa, kwa sababu hawakubomoa lile kanisa, kwa sababu walikuwa wanaamini Isa ambaye wao wanasema ni Yesu ni mwana wa Bini Mariam, pale nyumbani kwa Mariam, kwa wakawa wanafundisha watoto wao mambo ya dini ya Kiislamu. Hiyo ni historia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ukitembelea Israeli haya mambo yapo, na hili eneo huwa tunakwenda kila wakati, ambako jamii kubwa ya wagonjwa ilikuwa inalala. Leo ni siku yetu ya maombi, maombezi. Yako mambo lazima tuyaangalie. Yesu alipoingia Yerusalemu aliwakuta wagonjwa. Biblia inasema alikuwepo mgonjwa, yeye amekuwa hivyo miaka 38. Yesu akamuuliza yule mgonjwa, wataka kuwa mzima? Tunapokwenda kwenye kipengele cha kwanza, ili uwe mzima, jambo la kwanza, tambua Yesu Kristo ndiye mkombozi aliye na nguvu dhidi ya nguvu za mauti na magonjwa. Hosea 13:14. Bwana anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na nguvu za mauti. He mauti, yako wapi mapigo yako? He kaburi, pu wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa mbele ya macho yangu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu kile kilichoandikwa Ukombozi dhidi ya nguvu za magonjwa na mauti, ukurasa wa kwanza, nimeandika nikasema, ahadi ya Mungu kuwakomboa watu wake ni dhidi ya nguvu za kaburi na mauti haijabadilika, kwa sababu Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wanadamu wanapokuwa nateswa, Biblia inasema Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma, Mungu alimtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Yesu akaja kwa wanadamu. Isaya sura ile ya 53:4-5, Yesu akaja kwa wanadamu kufanya nini? Biblia inasema alikuja kuyachukua masikitiko yetu. Yesu amejitwika huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema amen. Jioni ya leo ni jioni ya uponyaji. Bwana anakwenda kukuondolea magonjwa wewe unayetaka kuwa mzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akamkuta mgonjwa akamuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Maana yake wewe unayetaka kuponywa, wewe unayetaka kuondolewa magonjwa, lazima ukiri kuwa mzima. Yesu anamuona mgonjwa, lakini alitaka mgonjwa huyu atamke kwa kinywa chake kwamba yeye anataka kuwa mzima. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana anauliza, je, wewe mama, wewe baba ulioko hapa wataka kuwa mzima? Biblia inasema Yesu ndiye mkuu wa uzima. Ukisoma Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 16. Petro na Yohana, Biblia inasema saa ya kusali saa 9 wakaenda hekaluni, wakamkuta mtu kiwete toka tumboni kwa mama yake. Kwenye kitabu chako hicho kurasa wa 12, Yesu ndiye mkuu wa uzima. Kiwete huyu amekuwa hivyo tangu tumboni kwa mama yake. Kuna watu leo mnatembea na vifungo toka tumboni kwa mama zenu. Kiwete huyu hajawahi kwenda. Kama ni elimu yake ni elimu kiwete. Kama eneo la ndoa yeye ni kiwete, hajawahi kwenda kwenye ndoa. Ugonjwa wake unaitwa uwete. Kuna watu mnafanya kazi za mikono ni viwete. Kila biashara unayoifanya inazaa kufa kufa, inazaa mapoza. Leo Bwana aondoe uwete kwenye mikono yako, pokea uzima kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakamkuta mtu kiwete kwenye lango la hekalu, tena mlango uitwao Mzuri. Unaweza ukaenda kwenye elimu, ukaenda kwenye mashule, ukaenda kwenye chuo, lakini kama elimu yako ni kiwete, utaenda bila bila na utarudi bila bila. Lakini jioni ya leo Bwana ananiambia hatakutangulia kwenye elimu yako, hatakutangulia kwenye biashara yako, hatakutangulia kwenye kazi yako. Uwete uliowekwa ndani mwako hutauona tena. Sema amina kama unaelewa kwa jina la Yesu, utauona. Ningepiga makofi ya kueleweka kwa Mungu aliye hai. Inua mikono yako, sema uwete bye bye. Sitakuwa ukiwete kwenye elimu yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu. Wewe uwete, toka. Makofi ya shangwe na vigeregere. Biblia inasema huyu mtu hajawahi kwenda. Alipowaona Petro na Yohana, akatarajia watamgawia msaada, watampa sumni. Lakini Biblia inanieleza Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kiume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa uzima. Bwana akutie uzima, Bwana akupe uzima, Bwana akutie uzima. Kwenye elimu yako ina uzima, kwenye ndoa yako ina uzima, kwenye biashara yako ina uzima. Vifundo vya miguu yake vikatiwa uzima, na wewe tiwa uzima jioni ya leo. Yesu ndiye mkuu wa uzima. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakamshika mkono wakamuinua. Jioni ya leo, baba, mama, Bwana anakwenda kushika mkono. Wewe uliyeshushwa unakwenda kuinuliwa, unakwenda kuinuliwa. Kielimu utainuliwa, kihudumu utainuliwa, kimaisha utainuliwa, kibiashara utainuliwa. Wakamshika mkono wakamuinua. Baba, mama, wainue watoto wako, inua elimu zao, inua maisha yao, inua ndoa zao. Mwambie Baba, na washika mikono wanangu leo ninawainua. Kilichoinuliwa kimeinuliwa na kilichoshushwa kimeshushwa. Kuna watu wanataka wainuliwe. Kiwete asingeinuka bila kuinuliwa.
Na ibada ya leo nitaweka mkono, sio mkono wa kushusha, bali ni mkono wa kuinua, wa kuinua elimu yako, wa kuinua afya yako, wa kuinua uchumi wako, wa kuinua huduma yako. Waliokushusha watashuka wao wakati wewe unainuliwa. Anayeamini aseme amina yenye nguvu namna hii. Fanya namna hii. Sema leo, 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 leo nainuka. By power, by force, nainuka. Makofi ya heshima. Biblia inasema wakamuinua. Mama, baba, inua familia yako. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka, ulalamike. Mwanzo wa makesha kabla ya kujiacha. Umuinulie Bwana Mungu mikono yako. Umuinulie Bwana Mungu sadaka zako. Umuinulie Bwana Mungu watoto wako kabla kujiacha, kabla kujiacha uwainue. Bwana anasema umuinulie Bwana mikono kwa ajili ya watoto wako wanaozimia njiani. Kuna watu wanazimia, kuna watu wamechoka. Una biashara imechoka, una huduma imechoka, una elimu imechoka, una maisha yamechoka. Leo yainue mbele za Bwana, mwambie Baba, uchovu kwa heri, kuchoka kwa heri, kuferi kwa heri, kufa kwa heri. Unainua mbele za Bwana. Ndiyo maana ya ibada hii. Kuna wengine hamsemi amina, sema amina. Biblia inasema wakainua. Nimerudia Maombolezo 2:19, uiandike hiyo. Bwana anasema inuka. Kama Mungu anasema inuka, wewe ukakaa, huo muujiza unakupita. Bwana anasema inuka, uminulie Bwana Mungu wako mikono. Wako watoto hawawezi kuomba, wazazi wao wainue. Wako wazazi hawawezi kuomba, watoto wao wainue. Wako waumini hawawezi kuomba, wachungaji wao wawainue. Inuka ulalamike, inuka uwainue. Nasema inuka uwainue. Aliyeinuliwa kainuliwa. Amos 9:11 inafundisha kuinuka kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye madeni, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye misiba, kutoka kwenye mabaya. Leo unakwenda kuinuka. Nafundisha. Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi, biashara ya Daudi, ndoa ya Daudi, ofisi ya Daudi, huduma ya Daudi. Nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Bwana anasema akikuinua yeye atakujenga. Tunapishana. Mfanyabiashara ujengwe kibiashara, mwanafunzi ujengwe kielimu, mwenye huduma huduma yako ijengwe. Wako watu walikubomoa, wamefanya maisha yako yakawa kiwete. Miaka 38 huyu mgonjwa amelala, haendi kazini. Kuna watu mna miaka 20 na 30 na 40 na hakuna mnachomiliki. Kuna watu mna miaka 50, 50 na mpaka 60, 60 na hakuna mnachomiliki. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 8:1 hadi 18. Bwana anasema utakapoingia katika nchi ya ahadi, mali yako itaongezeka, wewe hauna mali. Mifugo yako itaongezeka, wewe una mfugo. Utajenga nyumba nzuri, wewe utakaa nyumba hauna. Watu wamekufanya uwe kiwete.
Watu wameyafanya maisha yako yalale. Kweli umeokoka, unaamini, lakini kwa upande wa uchumi umelala. Yule mgonjwa amelala miaka 38. Wako wanafunzi walioenda shuleni wakalala, baada ya kusoma wakafeli, wakalazwa. Wako watu ambao akili zao za uelewa zimelala. Leo tunakwenda kuziamsha kwa jina la Yesu. Tutaweka roho ya akili na ufaulu, watakuwa vichwa wala watakuwa mikia. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 28:13, utakuwa kichwa. Miaka 38 umri wa mtu. Mgonjwa huyu, kijana huyu, baba huyu amelala, anatamani kunyanyuka lakini hanyanyuki. Anatamani kuendelea mbele lakini hatua zake zimekamatwa, amelala miaka 38. 38. Wako watu ambao tangu mzaliwe maisha yenu hayana baraka. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Na jioni ya leo mpokee Yesu, fanyika kuwa mwana wa baraka, kuwa mwana wa heshima, kuwa mwana wa ushindi. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kubali kubadilika. Mambo 12 au misingi 12 itakayokusaidia. Msingi wa kwanza, ukitaka kuinuliwa, ukitaka kuponywa, ukitaka kufunguliwa, ukitaka kukombolewa, lazima ukubali kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Mwanzo wa baraka zako ni neno. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Ulipozaliwa wako watu walitamka neno baya juu yako. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Ili uwete, ili magonjwa, ili maskini yaondoke, lazima liwepo neno linalotamkwa sasa juu ya maisha yako. Kwa neno hilo simama uende, kwa neno hilo pokea uzima, kwa neno hilo ufunguliwe, kwa neno hilo maisha yako yaendelee mbele. Pokea hilo neno la kuendelea mbele. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Neno. Baba, mama, jiulize, ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako walikutamkia neno gani? Yabesi alitamkiwa neno la huzuni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, neno huwa, neno huisha. Kuna watu walisema hawatasoma, hawataolewa, hawatazaa, hawatajenga, hawatafanikiwa katika chochote, watazunguka zunguka, watakwenda bule, watarudi bule. Leo tunasema tunayafuta maneno yao, tutafanikiwa, tutasoma, tutazaa, tutaoa na kuolewa, tutafanikiwa katika yeye atiaye nguvu aitwaye Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amina neno lako hilo. Wewe endelea kuganda, ambaye anaelewa apige makofi ya shangwe na vigelegele. Pokea neno. Shida ya Wakristo wengi hawajajitamkia neno.
Wanatembea na maneno ya shangazi, na maneno ya mabibi, na maneno ya majomba. Leo tunakwenda kuachana na maneno ya bibi zetu, na maneno ya babu zetu, na maneno ya majirani zetu. Kwa neno la Bwana leo tunatembea. Yule kiwete akaambiwa kwa jina la Yesu, simama uende. Yule kiwete akainuka, akaanza kutembea. Na leo elimu yako itainuka, ndoa yako itainuka, maisha yako yatainuka, karama yako itainuka, afya yako itainuka, cheo chako kitainuka. Watake wasitake, pokea neno la kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Neno. Nasema neno. Nasema neno. Wakati watu wanasema watoto wako watakuwa mbumbumbumbumbu, wewe sema Bwana wangu amesema, Kumbukumbu la Torati 28:13, wanangu watakuwa vichwa wala sio mikia, wataenda mbele wala watarudi nyuma, watakuwa juu wala watakuwa chini. Pokea juu ya uzao wako, pokea juu ya maisha yako. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Lakini leo mtu anasimama anasema babu alisema, bibi alisema, shangazi alisema, mjomba alisema, jirani kasema, kazini wanasema. Je, wewe unasemaje? Biblia inasema Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ukimpokea Yesu, liweke neno lake, liweke neno lake, liweke neno lake. Nasema liweke neno lake, itakuwa taa ya miguu yako. Kanuni ya pili, ili uinuliwe kielimu, ili upone kiafya, ili maisha yako yafunguliwe usifesife, lazima uliitie jina la Yesu Kristo. Uliite jina la Bwana, maana ni jina lenye nguvu ya kuponya, kuuisha, kulinda, kutunza na kustawisha. Jina la Yesu. Ukiingia kwenye ibada ukanyamaza, wafa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 32 hadi 41. Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake anaitwa Ainea. Ainea, Ainea. Mtu huyo amelala kitandani. Ainea, Ainea amelala kitandani, anaumwa. Ainea, Ainea ni kiwete, amelala kitandani. Ainea. Biblia inasema huyu Ainea alikuwa amepooza. Mwambie jirani yako kupooza. Kataa mapooza. Kataa mapooza. We mapooza, leo na kukataa, usiwe ndani mwangu, wala kwenye kazi zangu, wala kwa uzao wangu. Mpe Bwana makofi kabisa. Petro akamkuta Ainea, Ainea amepooza. Kuna watu mlikuwa na karama, sasa karama zenu zimepooza. Kuna watu mlipookoka mkapewa vipawa mbalimbali vya kihuduma, sasa huduma yake imepooza. Kuna watu mlipoanza shule masomo mlikuwa mnaelewa sana, lakini kadri mlivyoendelea mkaanza kupooza. Wako watu wamepozesha ufaulu wako. Sharpness. Ainea akakutwa amepooza. Ulianza na ndoa yako kwa vigeregere na upendo moto moto, sasa vigeregere hakuna, moto moto hakuna, ndoa imepooza.
Leo Bwana amenituma, kila roho ya kupooza pooza haitakuwa juu yako, haitakuwa kwenye kazi zako, haitakuwa kwa watoto wako, haitakuwa kwenye elimu yako, haitakuwa kwenye huduma yako. Anayeelewa aseme amina yenye nguvu. Kupooza. Petro akamwambia Ainea, wewe leo ndiyo Ainea. Bwana analituma neno akamwambia Ainea, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo akuponya. Mama, baba, kijana ulioko hapa, Yesu Kristo akuponya, Yesu Kristo akuponya, Yesu Kristo akuponya. Akamwambia ondoka, jitandikie kitanda chako, nenda. Mara akaondoka, na watu wote waliokaa Lida na Shari wakamwona, wakamgeukia Bwana. Jioni ya leo, ulivyotoka nyumbani si ndivyo utakavyorudi. Ulikuja umenichechemea, utarudi unarukaruka. Ulikuja na huzuni, utarudi na furaha. Uwete wako lazima uondoke. Kuna watu wamepoozesha uzazi wako. Kila ukibeba mimba, mimba zinatoka. Kila ukiweka mimba, mimba inatoka. Ewe mama, sikia neno la Bwana. Yesu Kristo aliponya tumbo lako. Yule Ainea akainuka, yule Ainea akawa mzima. Na leo nawaona watu kwa jina la Yesu mnakwenda kuwa wazima. Ulivyolala, ulivyopooza, sasa yatosha. Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Bwana anasema, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Wale mnaolicha jina la Bwana, ondoa mashaka jioni ya leo. Jina hili linaponya na linakwenda kukuponya. Kama umevishwa uvuli wa mauti, uvuli wa magonjwa, uvuli mbalimbali umezivaa. Zaburi 107 13 14. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake, uponya, uwatoa katika maangamizi yao. Zaburi 107 19 20. Unapoona kuna kifo kwenye familia yenu, lazima ulitumie neno la Mungu, utamke neno la Mungu, uliite neno la Mungu juu yako na juu ya ndugu zako na juu ya watoto wako, mkatae kufa sawasawa na neno la Bwana. Lakini ili usife, lazima uombe afya. Omba afya. Nasema omba afya. Magonjwa ni roho na afya ni roho. Omba afya njema. Omba kupona kuwe juu yako na juu ya watu wako na juu ya nchi yako. Isaya 57 18 19. Bwana amesema, nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomulilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani kwake yeye aliye mbali, amani kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Sema amina kwa jina la Yesu. Ili usife, ili mauti isitawale kwenye familia yenu, tambua Bwana ndiye mlinzi wako. Omba ulinzi, omba ulinzi juu ya elimu yako, omba ulinzi juu ya familia yako, omba ulinzi juu ya watoto wako, omba ulinzi juu ya biashara yako. Usinyamaze usiku, usinyamaze mchana. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza. Mama, usinyamaze. Wakati wa kuomba ulinzi, omba ulinzi. Ukiomba ulinzi, Bwana ataweka ulinzi juu ya maisha yako. Zekaria 2:5. Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto. Maana yake atakuwa ukingo. Bwana atakulinda unakotoka na unakoingia. Bwana atailinda elimu yako isipooze. Bwana atalinda kazi yake isipooze. Bwana atakulinda dhidi ya mabaya yote. Wachawi na waganga hawatakuzuru. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Aliyeomba kaomba, aliyelala kalala. Damu ya Yesu ni damu iliyomwagika kwa ajili yetu ili tusiendelee kuwa watumwa. Zaburi 103 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hakusamehe dhambi zote zako zote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Akomboa uhai wako na kaburi. Yesu akamwaga damu yake pale msalabani, akasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hivyo Mkristo lazima uite damu ya Yesu. Damu ya Yesu iwe juu yako badala ya damu za mbuzi na damu za paka. Babu zako walichinja, bibi zako walichinja. Huu sio wakati wa kuchinja, huu ni wakati wa kuendea msalaba, na juu ya msalaba upo ukombozi. Toni, sema amina kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Lazima ujiungamanishe, lazima ujishikamanishe, ujiweke chini ya damu ya Yesu, si chini ya damu za mababu na mabibi. Kwenye familia zenu kuna madhabahu. Baba zako na babu zako walichinja, leo huhitaji kuchinja. Bwana anasema si kwa damu za mbuzi, si kwa damu za kuku, bali kwa damu yake yeye mwenyewe. Yeye Kristo ametununua ili tuwe wake, tusiendelee kuwa watumwa, tusiendelee kufungwa, kwa sababu ndani yake sisi tumefanywa kuwa warithi wake. Waefeso 1 mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema na ndani yake sisi nasi tulifanywa kuwa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawa sawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa na utukufu wake sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno lake, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye arabuni ya Roho ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi na miliki yake kuwa sifa na utukufu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Maana yake ni nini? Sisi tumefanywa kuwa warithi, warisi wa baraka, warisi wa heshima, warisi wa ustawi kupitia damu yake Yesu Kristo. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Wakolosai 1:19-20. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wake ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu au vilivyo mbinguni. Anayeamini aseme amina. Biblia inaeleza waziwazi, Kristo alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Ibada ya leo nataka Bwana akuhamishe. Alipomkuta Yule mgonjwa aliyekuwa anaumwa miaka 38, Yesu akumwacha pale, alimuhamisha. Wako watu umehangaika sana, wako watu umefungwa sana, wako watu umerogwa sana. Leo natangaza katika jina la Yesu, ndiyo mwisho wa mateso yako. Yule mgonjwa akaulizwa, je, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akasema, sina mtu. Kuna watu mnawategemea watu. Leo nataka acha kuweka matumaini yako kwa wanadamu, weka tumaini lako kwa Bwana, kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye ashindwi na chochote. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ukombozi wetu jioni ya leo, Bwana hakutoe kwenye vifungo vya dhambi. Bwana hakutoe kwenye vifungo vya magonjwa. Bwana hakutoe kwenye vifungo vya mauti. Bwana hakutoe kwenye vifungo vya madeni. Kuna watu mnaishi kwa madeni. Tuna madeni yasiyolipika. Unakopa hapa, unahamia pale, unakopa pale, unahamia kule. Leo Bwana akuondolee roho ya madeni. Mama mmoja mwenye madeni, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, akaenda kwa mtu wa Mungu. Mume wake ni nabii, yeye ni mke wa nabii, watoto wake ni watoto wa wana wa manabii, lakini ndani ya familia kuna madeni chungu zima. Mama anakwenda kwa mtu wa Mungu, anasema mme wangu kafa, kaacha madeni. Biblia inasema baba mwema, baba mzuri aachie watoto wake urithi, maana yake mali. Lakini huyu baba mtu wa Mungu aliacha madeni. Mama akaenda kwa nabii Elisha. Elisha akamwambia mama, wataka nikufanyie nini? Jioni ya leo unataka Bwana akufanyie nini? Kwenye ibada hii unataka Bwana akufanyie nini? Haja zenu zijulikane wazi. Lakini itafika saa ya kuomba hapa, wakati naanza kuweka mikono, mtu anapita kama anakwenda kuzika vile, hasemi chochote, ananiangalia hivi karibu. Elisha anamuuliza mama, wataka nikufanyie nini? Mwanafunzi, unataka Yesu akufanyie nini? Mama fanya biashara, mama mfugaji, unataka Yesu leo akufanyie nini? Mwambie kwa kinywa chako unachotaka akufanyie, naye atafanya. Wataka kuwa mzima? Sema. Itafika saa ya kuomba hapa, mtu aombi, anamsubiri Baba Katunzi, ndaseme physics, chemistry, biology. Ulipokwama yupo mkwamuaji, sema naye, yeye anasikia. Sema naye, yeye anaelewa. Sema naye, yeye atafanya. Wataka nikufanyie nini? Sema. Sema haja zenu, haja zenu, mahitaji yenu yajulikane. Lakini kuna wengine hapa wamekuja kutazama miujiza. Wangapi wanadondoka, wangapi wanaanguka? Sio ajenda iliyotuleta leo. Kilichotuleta hapa, tuna haja na Yesu, tuna haja na Bwana. Eleza haja zako, eleza shida zako, eleza haja zako. Nasema eleza haja yako, eleza. Wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Kwani alikuwa ajui? Mama kasema kuna madeni, baada anaulizwa wataka nikufanyie nini? Go to the solution. Anayetaka kufaulu amwambie Baba, nipe roho ya akili nami nianze kufaulu. Hakika atafaulu mitihani yake ya kidato cha sita, atafaulu. Lakini lazima aseme, wataka nikufanyie nini? Bwana, miaka hii 38 nimelala kitandani, sijaolewa, nataka kuolewa.
Pata kuolewa ni haki yako. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya ndoa yako, pokea haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako ni nini? Zaburi 20:3-4. Haja ya moyo, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Bwana anasema yeye hazikumbuke sadaka zako. Wakati wa maombi muinulie Bwana sadaka. Naongea na wewe, wakati wa maombi muinulie Bwana Mungu wako sadaka. Mwambie Baba, kwa sadaka hii nainua elimu, kwa sadaka hii nainua kazi, kwa sadaka hii nainua biashara, kwa sadaka hii nainua ndoa, kwa sadaka hii nainua huduma yangu, kwa sadaka hii nainua ofisi yangu. Hata kama kuna sadaka zilitolewa kinyume nawe, zitaondoka kwa jina la Yesu. Maneno hufutwa na neno, sadaka hufutwa na sadaka. Usikae kimya, sema naye Bwana ainuaye atakuinua, Bwana ainuaye atakuponya, Bwana apiganiaye atakupigania. Ulivyozunguka sasa yatosha. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Wataka nikufanyie nini? Yule kiwete hajawahi kwenda. Yule kiwete akaambiwa beba godoro lako. Nasema shida ni godoro. Godoro lako ulilolalia miaka nenda rudi, godoro, family spirit, ulipolalia kwenye mapokeo, ulipolalia kwenye shida, ulipolalia kwenye familia yako, hilo godoro kunja, hautalilalia tena. Inua mikono yako, sema ee Yesu, kila godoro nililolalia miaka na miaka, miaka na miaka, miaka na miaka, leo leo, we godoro toka, toka. Makofi ya shangwe na vigelegele. Huyu mtu tabu yake ikafika mwisho, na jioni ya leo tabu yake itafika mwisho, shida yake inafika mwisho, magonjwa yako yanafika mwisho. Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za shetani. Hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi. Nasema hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga juu ya ndoa yako, hapana uganga juu ya watoto wako, hapana uganga juu ya ofisi yako, hapana uganga juu ya elimu yako, hapana uganga juu ya huduma yako. Leo tunaiambia uganga bye bye, uganga bye bye, uchawi bye bye, tabu bye bye, ziki bye bye. Hapana uganga, hapana uganga, hapana uganga. Nasema hapana uganga, nasema hapana uganga, nasema hapana uganga, nasema hapana uganga. Inua mikono yako, hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga juu ya watoto wako. Sema hapana uganga, kataa uganga, kataa uchawi, kataa uganga, kataa uchawi, kataa uganga. Anza ukataa, anza ukataa. Nasema anza ukataa. Kataa roho ya uganga, kataa roho ya uchawi. Hapana, hapana, hilo godoro, kataa godoro, godoro la uchawi, kataa godoro, godoro la uganga, kataa. Haujakataa, anza ukataa. Haujawahi kwenda, leo utakwenda kwenye biashara yako, utakwenda kwenye ndoa yako, utakwenda kwenye ofisi yako. Haujawahi kwenda, waliweka uwete waganga na wachawi, waliweka uwete kwenye ndoa yako. Inua mikono, kataa, kataa, kataa uganga, kataa uchawi, kataa magonjwa, kataa kifo, roho ya mahangaiko, kataa. Futa maneno ya wachawi, futa maneno ya waganga, futa maneno ya kipepo. Rakasa, mikrofoni yangu ifanye kazi. Napiga sasa, napiga sasa. Anza ukataa, anza ukataa. Napiga uchawi, walikufunga tumbo lako, walikufunga biashara yako, walifunga jina lako, walifunga ofisi yako. Anza ukataa. Haujawahi kwenda, haujawahi kwenda, Haujawahi kwenda. Wewe inua mikono, inua mikono dada, inua mikono kaka. Napiga kaburi la bibi yako, napiga kaburi la ukoo wako. Huo ni uwete, uwete wako, uwete wako, uwete wako, uwete wako, uwete wako, uwete wako. Ni hilo kaburi, ni hilo kaburi, ni hilo kaburi, ni hilo kaburi, ni hilo kaburi. Pasua hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi lililoshikilia ndoa yako. Piga hilo godoro, godoro lako ni kaburi. Piga kaburi, piga, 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 piga pepo la feria, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Leo napambana, leo napambana. Huyo mtoto, huyo mtoto waliyefunga miguu yake, waliyefunga miguu yake, waliyefunga miguu yake, wahudumu operation. Huyo mtoto waliyefunga miguu yake, huyo mtoto waliyefunga miguu yake, huyo mtoto waliyefunga miguu yake, haujawahi kwenda. Inua mikono, hii ni saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Tembea, tembea, haujawahi kwenda, haujawahi kwenda. Watoto wako, watoto wako, operation, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, rakaba, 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 ra, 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 rakasaka, yaka, yakaba, ikatakara, yakasika, oriama, oriama, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, wanapigwa, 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 wanapigwa. Njia panda, inua mikono. Walikamata ufaulu wako, walikamata elimu yako, walikamata masomo yako, walikamata jina lako, jina lako, mitihani yako, mitihani yako, mitihani yako, mitihani yako. Inua mikono, elimu yako, elimu yako, elimu yako itakwenda, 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 itakwenda. Operation itakwenda, itakwenda. Fire of Jesus. Napiga, napiga, napiga. Inua mikono. Haujawahi kufaulu, utafaulu, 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 utafaulu. Huyo bibi yako anapigwa, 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 anapigwa. Rakata wahudumu, wahudumu, anapigwa, anapigwa, wahudumu, wahudumu, anapigwa, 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 anapigwa. Indaraba, inua mikono, inua mikono. Operation, operation, operation. Tembea, tembea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rusera, rusera. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Haujawahi kwenda, utakwenda. Piga bado. Wako watu wamekushikilia, wako watu wamekushikilia, wako watu wamekushikilia, wako watu wameshikilia masomo yako, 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 masomo yako. Inua mikono, inua mikono. Walisema huyo hatasoma, nasema unasoma, nasema unasoma. Oh my God. Wanaondoka, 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 wanaondoka. Ita kazi yako, ita ndoa yako. Operation ita, operation ita. Usinyamaze, usinyamaze. Wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yesu anauliza, wataka kufanyie nini? Yesu anauliza, wataka kufanyie nini? Yesu anauliza, inua mikono. Naona wanapigwa babu zako Wamara, Kazoba wanapigwa, Irungu wanapigwa, wanapigwa, Subiani anapigwa, Makata anapigwa, anapigwa, vichumba vyao. Piga, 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 ina mikono, piga, ina mikono. Operation, wanapigwa, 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 wanapigwa. Anza kupiga, anza kupiga bibi yako pale kijijini. Mti, mti, naona mti, naona mti, naona mti unaanguka, Naona mti, naona mti, naona mti, naona mti. Operation, naona operation, naona mti, naona mti. Wanaanguka, wanaanguka. Ruzera, ruzera, piga, piga, piga. Kanisa inua bado, bado, bado. Hilo godoro, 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 hilo kaburi, piga. Naona mti, naona mti, naona mti. Walikuweka chini ya mti. Beba godoro lako. Uwete unaondoka, wizi unaondoka, utasa unaondoka. Kila mtu inua sadaka popote ulipo. Huu ni wakati wako wa kuinua sadaka zako. Mwambie Baba, na kuinulia mikono, na inua sadaka zangu, na inua uzao wangu. Waliiba fedha, waliiba fedha yako, waliiba fedha yako, waliiba fedha yako, wakaitoa sadaka chini ya miti. Leo nainua, inua uchumi, inua uchumi, nasema inua uchumi. Na waona walishikilia elimu yako, walitoa kafara. Inua sadaka, hata kama ni ndogo, hata kama ni ndogo, inua sadaka yako, inua sadaka yako, inua juu kabisa. Baba anatembea, anza kuomba, unatoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.